Habari HEKIMA INAYOKUTUKUZA. HEKIMA INAYOKUTUKUZA. Ni makusudi ya Mungu kuwatukuza watoto wake. Anasema kwenye ile Warumi 8:29, wale aliowajua tangu asili aliwaita ili wafananishe na mfano wa mwana wa pendo lake. Ile mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na hao waliowaita akawahesabia haki, na hao waliowaita akawatukuza. Mungu amekuita ili utukuzwe. Ukuitwa ili ushushwe chini, au kuitwa ili uharibikiwe, umeitwa ili utukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni hekima ya Mungu inayotukuza. Hebu angalia Warumi sura ya 16. Warumi sura ya 16 na mstari wa 27. Warumi 16 na mstari wa 27. Ndiye Mungu mwenye hekima peke yake, utukufu una yeye kwa Kristo Yesu milele na milele. Amina. Ni Mungu mwenye hekima, na ile hekima inampa utukufu milele na milele. Kwa hiyo Mungu amekusudia, kwa sababu hekima ni ya kwake, naye anawapa watoto wake ili awatukuze. Kwenye kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali sura ya pili, Mithali sura ya pili mstari wa 6 na wa 7, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu, wawekea wanyofu akiba ya hekima kamili. Yeye ni ngao kwa waendao kwa ukamilifu. Mungu anawekea watoto wake akiba kamili ya kuwawezesha kung'aa kwenye maisha yao.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Hiyo hiyo Mithali 3:35 inaeleza wenye hekima wataurithi utukufu. Utukufu ni kuinuliwa, ni kung'aa, ni kutukuzwa. Wenye hekima wataurithi utukufu. Kutukuzwa ni urithi wako, kwa sababu Baba ametukuzwa na wewe urithi wako kutukuzwa. Utainuliwa kwa jina la Yesu. Mungu amekuita kwa ajili hiyo. Hakukuita ili uharibikiwe. No. Amekuita ili utukuzwe. Utaurithi utukufu. Utaurithi utukufu. Haleluya.
Amen.
Kila mwenye hekima ya Mungu kama wewe yuko duniani kurithi utukufu.
Amina.
Amina.
Amen.
Na ni urithi wako, hakuna wa kukuondolea. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amina.
Utukufu anautoa kwa makundi fulani fulani ya watu. Kundi la kwanza ambao Mungu analipa utukufu, analiinua, ni kundi la washuhudiaji. Unapojihusisha na mambo ya Mungu, kueleza wengine kweli yake, kuna mambo makubwa yanatendeka kwako. Kwenye Mithali 11 mstari wa 30, mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta roho za watu. Hekima inakufanya utamani watu wavutwe kwa Bwana. Mwenye hekima siku zote anavuta roho za watu, na kwa sababu hiyo Mungu anamtukuza. Amina. Mungu atakutukuza kwa jina la Yesu. Mungu atakutukuza. Unafahamu ni kitu ambacho kimesahaulika sasa hivi na watu wengi, lakini huko duniani kwa ajili ya kuvuta roho za watu. Amina. Huko duniani kwa ajili ya kuvuta roho za watu. Share na wengine gospel ambayo Mungu amekupa. Waimbie watu tumaini ulilo nalo. Waambie watu Mungu uliye naye. Amina. Anajulikana kupitia wewe. Amina.
Amen.
Anajulikana kupitia wewe. Na wala usio na wasiwasi, huwezi kuaibikiwa, huwezi kuaibika, huwezi kuharibikiwa. Unapomtangaza yeye analitetea neno lake. Na ishara na maajabu zitafuatana na wewe.
Amina.
Mungu atalithibitisha lile neno lake. Tuko duniani kuwaleta wengine kwa Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Tena unaweza kumleta mwingine kwa kumwalika tu, alafu Mungu akasema naye akifika hapo.
Amina. Wewe mwalike tu, ndio kazi yako kubwa, alafu Mungu mwenyewe atasema naye. Haleluya! Tuko duniani kuleta watu kwa Yesu. Nataka nikueleze, unaposhuhudia unakuwa mtu wa tofauti katika dunia hii. Unaposhuhudia unaingia kwenye moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu uko kwa watu waovu aliowachagua kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa, awalete kwenye kusudi lake, na hakuna njia atakaowaleta bila wewe kujihusisha. Amina. There is no way ambayo Mungu anaweza akatumia bila wewe kujihusisha. Angalia Daniel sura 12 mstari wa 3. Daniel sura 12 mstari wa 3. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, nao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Unapoongoza wengi kwa kuingia kwenye haki, utang'aa kama nyota. Wewe ni star kwa jina la Yesu. Wewe ni star kwa jina la Yesu. Utang'aa. Haya ni majira yako ya kung'aa. Jihusishe na God's business. Hiyo ndio biashara ya baba yako, kuleta watu. Alafu naye atajihusisha na biashara yako kuhakikisha inasonga mbele. Haleluya. Amina. Biashara ya Mungu ni kuhakikisha watu wanaokolewa. Haleluya. Ndicho kilichomleta Yesu duniani. Ndicho ambacho kiko kwenye moyo wa Mungu mpaka leo. Huwezi kuingia kwenye kujihusisha na biashara hii alafu using'ae kama nyota. Utang'aa kwenye biashara, utang'aa kwenye kazi, utang'aa kwenye huduma, utang'aa kwa jina la Yesu. Haleluya. Huu ni wakati wako wa kung'aa. Amina. Amina. Ni wakati wako wa kung'aa. Alafu kundi lingine Mungu analipa hekima ni wale wenye hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu inavuta hekima. Hofu ya Mungu inavuta hekima. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 42 mstari wa 18, Yusufu akasema, bali namcha Bwana. Akasema anamcha Bwana. Yusufu alikuwa na hofu ya Mungu. Amina. Na hofu ya Mungu ilimpelekea kuishi maisha ya ushindi, maisha matakatifu. Angalia Mwanzo sura ya 39 mstari wa 7 mpaka wa 10. Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka wa 10. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami, lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu chochote kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala kunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Hofu ya Mungu. Amina, amina. Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Aligoma mpaka kuongea naye. Ni hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu siku zote inakupeleka kukataa maovu. Akamkataa. Amina. Ingekuwa watu wa kawaida angeona ni muujiza Bwana amempa mke wa bosi. Amina. Angesema yes, Bwana akafungua mlango, lakini ana hofu ya Mungu akakataa, kama no, namcha Bwana. Amina. Hofu ya Mungu ni kigezo kikubwa mno cha kuleta hekima kwenye maisha ya watu, cha kuleta hekima kwenye maisha ya watu. Amina. Unahitaji hofu ya Mungu. Tuko pamoja? Haleluya. Hofu ya Mungu inapatikana kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu siku zote unapolisoma linajenga hofu ya Mungu ndani. Ndio maana ilijengeka kwa Yusufu kwa sababu ya maneno aliyoambiwa na babu yake Ibrahimu na babu yake Isaka na baba yake Yakobo. Yale maneno aliyosikia yakawa na nguvu ndani yake, yakatengeneza hofu ya Mungu. Bila neno la Mungu hakuna hofu ya Mungu. Sehemu yote ambayo neno sio kubwa kwenye mioyo ya watu, hofu ya Mungu hakuna. Amina. Haleluya.
Akawa ni mtu mmoja mwenye hekima ya kupita kawaida. Hebu angalia ile sura ya 41. Katika sura ya 41 Farao aliota ndoto, akawaambia wenye hekima na wachawi na waganga, hakuna aliyeweza kutafsiri ndoto yake. Ilihitaji hekima ya Mungu peke yake. Amina, haleluya. Farao Yusufu akamtafsiria, akamwambia, bosi, nchi yako itakuwa na miaka 7 ya shibe, alafu miaka 7 ya njaa ya kutisha. Amina, haleluya. Alafu akampa ushauri bila kinyongo, akamwambia, bwana, tafuta mtu ambaye atakayeweza kukusanya chakula. Mstari wa 34, Farao anawafanya hivi tena, akaweke msimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya 5 katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha nafaka miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kwa chakula katika miji, na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuja katika nchi ya Misri, ili nchi isiharibike. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Amina. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkubwa kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wote wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi ya Misri. Nampenda Mungu wa Israeli. Nampenda Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli anafanya mambo kwa ghafla, anabadilisha mambo kwa ghafla. Jana alikuwa mfungwa. Amina. Jana mpaka alfajiri alikuwa mfungwa. Saa 2 asubuhi anaitwa, ananyolewa nywele. Saa 4 anakaa kwenye kiti cha enzi. Huyo ndio Mungu wa Israeli. Huyo ndio Mungu wa Israeli. Huyo ndio Mungu wa Israeli. Haichukui miaka 3 kukuweka kwenye sehemu yako uliokusudiwa. Kuna watu mnaingia sasa. Kuna watu mnaingia sasa. Alipopakusudia Mungu, haichukui miaka 10 wewe kufika. Mungu ndio ana spidi ya kutisha. Amina. Mfungwa asubuhi, mfalme mchana. Haleluya. Hiyo spidi iko na kwako pia. Hiyo spidi iko na kwako pia. Hiyo spidi iko na kwako pia. Mungu anaenda kufanya mambo kwako kwa haraka, kwa kasi. Huyo ndio Mungu tunayemtumaini. Huyo ndio Mungu tunayemkimbilia. Mungu asiyechelewa, anayefanya mara moja. Toka kwa mfungwa na kuwa msaidizi wa mfalme kwa siku moja. Alikuwa anatiishwa na watu, dakika chache baadaye akaanza kutiisha watu. Amina. Nafikiri hata mke wa Potifa aliposikia sasa Yusufu ndo baada ya mfalme, jasho lilimtoka. Lakini yule sio mtu wa kisasi, ni mtu wa kuachilia. Mtu wa Mungu siku zote sio mtu wa visasi, ni mtu wa kuachilia. Aliwaambia hata ndugu zake, mlinikusudia mabaya, Bwana ameyageuza kwa mema. Kuna watu wamekusudia mabaya, Bwana ameyageuza kwa mema. Kuna watu wamekusudia mabaya, kuna watu wana ndoto na wewe kuharibikiwa, kuna watu wana unabii juu ya maisha yako kuangamia. Leo ni baba kutangaza, haitowezekana. Wamekukusudia mabaya, Bwana anaenda kugeuza kwa mema. Yuko Mungu wa miujiza, yuko Mungu wa mambo makubwa, yuko Mungu anayeweza kubadilisha hatima za watu. Kuna hatima inabadilika siku ya leo, kuna hatima inabadilika siku ya leo.
Msaidizi wa mfalme. Na kwako inakuja. Kuna mtu akitoka hapa leo anaenda kukutana na muujiza wake. Haleluya! Nakumbuka kuna wakati fulani nifundisha kama hivi, tukiwa pile pale. Kuna mama alikimbiwa na mume wake zaidi ya miaka 10. Ajui hata mume wake yuko wapi. Amewachiwa watoto peke yake. Tumetoka kufundisha, anatoka tu nje ya kanisa, anawasha simu ya mume wake inaingia. Uko wapi? Akamwambia niko Temeke pila, nakuja hapo hapo usitoke. Akaja na gari yake akamchukua, ndoa ikarudi kama kawaida. Kuna ndoa zinarudi, kuna mawasiliano yanarudi, kuna heshima inarudi. Haleluya! Huyo ndio Mungu tunayemwabudu, Mungu wa tofauti. Amina. Haleluya. Akawa mkuu wa taifa lenye nguvu dunia nzima. Alafu kuna kitu akaongea na kipenda akasema, Mungu amenifanya kwa baba kwa Farao, Farao kwa mtoto wake. Amina. Haleluya. Mungu amenifanya kwa baba kwa Farao. Amina. Kuna kitu Mungu anacho kwenye maisha yako. Kuna kitu Mungu anacho kwenye maisha yako. Kuna kitu Mungu anacho kwenye maisha yako. Acha kuwa mnyonge, acha kujiona umeharibikiwa. Wewe ni shujaa wa vita. Mungu uliyemkimbilia ni Mungu anayeweza. Amina. Haleluya. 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 Amina. Amina. Alafu napenda ile sura ya 45. Hebu fungua sura ya 45 mstari wa 13. Sura ya 45 na mstari wa 13. Nanyi mtamwarifu baba yangu. Nanyi mtamwarifu baba yangu habari za fahari yangu yote katika Misri. Fahari ilikuwa kubwa mno, alitukuzwa kupita kiasi. Sasa nendeni mkamwambie babangu fahari nilionayo. Kuna mtu anaingia kwenye fahari yake hapa. Kuna mtu anaingia kwenye fahari yake hapa. Kuna mtu anaingia kwenye fahari yake hapa. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Watu watatangaza habari zako. Watu watatangaza habari zako. Umetoka unabii hapa. Kuna watu unazo habari nyingi sana za watu. Watu hawana habari zako. Sasa ni mwisho. Watu watasikiliza habari zako. Watu watasikiliza habari zako. Watu watasikiliza habari zako. Unajua dunia hii ni kundi dogo linalotengeneza habari. Alafu kundi kubwa kazi yake ni kushangilia. Kundi dogo linalotengeneza habari. Amina. Ukienda kwenye uwanja wa mpira, kundi dogo sana la watu 22 wanatengeneza habari kwenye TV, kwenye radio, kwenye magazeti, wanatengeneza habari dunia nzima. Alafu wamejaa watu zaidi ya 100,000 wanashangilia watu 11 wanaotengeneza habari. Na wewe ni mmoja wapo. Utatengeneza habari kwa jina la Yesu. Watu watafuata habari zako, watu watasikiliza habari zako, watu watasoma habari zako. Wewe ni mtengeneza habari. Amina. Haleluya. Kuna habari zako Bwana ataziinua, watu watasikiliza habari zako. Amina. Haleluya. Hekima inaleta fahari, inaleta kutukuzwa. Akaambia, kamwambieni babangu fahari yote niliyoiona, kamwambieni jinsi nilivyotukuzwa, nilivyoinuliwa. Sio yule Yusufu alikuwa ananiona mchunga kondoo, sasa namiliki roho za watu. Amina. Kamwambieni babangu fahari yangu, sio yule tena, sio yule mtoto wake alikuwa anamhudumia hudumia nyumbani, sasa ni kiongozi wa dunia. Unajua wakati ule Misri ndio ilikuwa kama Marekani ya sasa, ndio ilikuwa inatawala dunia nzima kiuchumi, kielimu na kila kitu. Amina. Haleluya. Amina. Kwa hiyo mtu huyu kutoka kuwa mfungwa, Bwana akampandisha juu. Kwa nini? Hakuna mwenye hekima kama wewe. Hakuna mwenye hekima kama wewe. Hekima siku zote inakuinua, haiwezi kukuacha chini. Haleluya! Naona ukiinuliwa kwa jina la Yesu. Naona Bwana akifanya makubwa. Amina. Kwenye Mithali 24 mstari wa 5 inasema, Mithali 24, Mithali 24 Na mstari wa 5. Mtu mwenye hekima ana nguvu. Hekima ni nguvu. Unapokuwa na hekima unakuwa na nguvu. Na hii nguvu sio umeizalisha, anakupa Mungu. Hekima anaitoa Mungu na nguvu anaitoa Mungu. Mtu mwenye hekima ana nguvu, na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Mhubiri 7:19 inasema, mbona nataka kunishinda kuiparaphrase. Mhubiri 7:19. Mhubiri 7:19. Hekima ni nguvu zake mwenye hekima. Hekima ni nguvu zako wewe mwenye hekima. Amina. Hekima ni nguvu. Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Hekima ni nguvu. Hebu sema hekima ni nguvu.
Hekima ni nguvu.
Sema hekima ni nguvu.
Hekima ni nguvu.
Haleluya. Haleluya. Amina. Haleluya. Hekima ni nguvu. Ndio nguvu ambayo Mungu anaitumia kukupa utajiri. Hekima ndio nguvu ambayo Mungu anaitumia kukupa utajiri. Hekima ndio inayotengeneza utajiri. Ndio maana Zaburi ya 104 mstari wa 24 inasema, kwa hekima Mungu aliumba vitu vyote, dunia imejaa mali zako. Utajiri una respondi kwa hekima. Ni nguvu ya hekima inayokupeleka kwenye utajiri. Ndio maana tajiri kuliko wote aliyewahi kuishi duniani anaitwa Suleiman. Alimwomba Mungu hekima, Mungu akampa hekima, akawa tajiri kuliko watu wote. Hekima imebeba utajiri. Amina. Amina. Hekima ni nguvu ya kupata utajiri. Hebu soma Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Hebu nikuanzie mbali kidogo, nikuanzie na mstari wa 12. Kuna ahadi Mungu amesema kwa ajili ya maisha yako. Angalia utapokuwa umekula na kushiba, kulala na njaa na kushinda na njaa sio fungu lako kwa jina la Yesu. Utakula na kushiba. Haleluya. Utapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Mpendwa, kujenga nyumba nzuri ni fungu lako kutoka kwa Bwana. Wale waliopanga nataka niwatangazie, muda wa kupanga umekwisha. Mungu anaenda kukupa nyumba yako. Haleluya. Amina. Mungu anaenda kukupa nyumba yako. Watu wote waliojenga wanajua siri ya kujenga ni kiwanja tu. Mungu akishakupa kiwanja amekupa nyumba. Amina. Utajibana bana, utakula mchicha, utanunua mifuko miwili, utanunua mfuko mmoja, siku zinaenda. Baada ya muda unainua ukuta. Baada ya muda unapaoa, baada ya muda unaingia. Kuna mtu anaenda kujenga nyumba nzuri mahali hapa. Kuna mtu anaenda kujenga nyumba nzuri mahali hapa. Na utakaa ndani yake. Kuna watu wengi wanajenga alafu wanakufa. Wanapelekwa kwenye zile nyumba zao kuziaga. Anaingizwa hapo, anapelekwa makaburini. Wewe utajenga na kukaa. Utakufa bado utaishi. Na utatangaza matendo makuu ya Mungu. Utatangaza matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Utajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Anasema fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka. Nataka nikueleze, kuna watu hapa hela zitaacha kukaa ndani, zitaenda kukaa benki. Kuna watu hela zinaongezeka mahali hapo. Zitaacha kukaa ndani, hazitoshi, zitaenda kukaa benki. Bwana anaenda kukuongeza. Bwana anaenda kuongeza. Una hekima ndani yako. Bwana anaenda kuongeza fedha zako. Haleluya. Kuna watu ambao wanajua hata akaunti hawajawahi kuwa nayo. Jiandae kuwa na akaunti. Jiandae kuwa na akaunti. Jiandae kuwa na akaunti. Bwana anakupa hela za kuweka benki, sio za kuweka mchagoni. Haleluya. Kuna fedha mtu inaenda Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake kama alivyopia baba zako hata hivi leo. Mungu ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri. Ni nguvu gani? Za hekima. Hekima inakupeleka kwenye utajiri. Mungu anakupa hekima kama nguvu ya kupata utajiri. Amina, amina. Hebu sema umaskini sio fungu langu. Hebu sema umaskini sio fungu langu. Hebu sema umaskini sio fungu langu. Sema nalivua vazi la umaskini. Sema nalivua vazi la umaskini. Sitovalishwa tena. Haleluya. Amina. Ni vazi la kale, alitokaa kwenye maisha yako tena. Amina. Haleluya. Haleluya. Na mwamini Mungu, kuna matajiri wengi sana mahali hapa. Kuna matajiri wengi sana mahali hapa. Haleluya. Kama wewe ndio mmoja hapo, sema amina. Haleluya. Amina. Alafu hekima pia ni nguvu ya ishara na miujiza. Hekima pia ni nguvu ya ishara na miujiza. Angalia pamoja na mimi kitabu cha Marko. Angalia kitabu cha Marko. Marko sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakisema, huyu amepata wapi haya? Na ni hekima gani aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Siku zote hekima inafanya miujiza mikubwa itendeke kwenye maisha yako. Nasema hii ni hekima gani aliyopewa huyu mpaka miujiza namna hii inatendeka? Miujiza ni zao la hekima. Miujiza ni zao la hekima. Amina. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 9, Yesu aliingia Bethsaida kwenye lile bwawa ambapo ndani yake kulikuwa na wagonjwa kibao, wameelezwa pale, walio paralyzed, wenye kifafa, wenye nini, walikuwa wamejaa, wanangoja maji yachemke, alafu anayerushwa wa kwanza anapona. Amina. Yesu akafika pale, wagonjwa kibao, lakini hekima ya Mungu ikamuongoza kwenda kwa yule mgonjwa aliye paralyzed. Amina. Miaka 38 hawezi kuinuka, yuko pale pale. Akaenda akamwambia, hey, unataka kuwa mzima? Kama bwana, sina mtu wa kuniingiza kwenye maji. Kama unataka kuwa mzima, akamwambia jitwike godoro lako uende. Akajitwika godoro lake hapo hapo mzima, akaondoka. Ni nini? Ni hekima ya Mungu. Amina.
Amen.
Ingekuwa kama hana hekima angeenda kwa wagonjwa wote, jamani, leo mmepona, wangemwangalia vile vile, wala hamna anayeinuka. Amina. Hekima ya Mungu ndio inakufanya ufanye kile ambacho Mungu mwenyewe anataka ukifanye. Mungu alikuwa anataka mponye yule siku ile. Tunaponya sio kwa kutaka sisi, ni Mungu anayetaka. Kwa unapokuwa na hekima ya Mungu ndio inakusababisha ufanye anachotaka Mungu. Haleluya. Haleluya. Akawa mzima, akatembea. Amina. Wayahudi wakamwambia, imekuwaje leo Sabato unabeba godoro? Akamwambia Yesu ameniambia nibebe godoro langu. Wakamfuata Yesu akasema, baba yangu anafanya kazi hata sasa na mimi nafanya kazi. Ndio maana tupumzike Sabato, Sabato ilishakwisha, Yesu amekuja kufanya kazi. Amina.
Amen.
Haleluya. Baba anafanya kazi hata sasa na mimi nafanya kazi. Baba anafanya kazi Jumamosi na sisi tunafanya kazi. Amina. Ndio maana Jumapili sio Sabato. Amina. Jumapili sio Sabato. Jumapili ukitoka kanisani, kama una biashara yako fungua. Kama una saluni yako fungua. Amina.
Amen.
Sio Sabato. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Baba anafanya kazi hata sasa, nami nafanya kazi.
Amina.
Kiwete akatembea. Amina. Kina Petro kwenye Matendo ya Mitume Sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Walikuwa wanapita kila siku hapo hekaluni. Kila siku wanaingia kwenye mlango wa hekalu mzuri na wanatoka. Na wanamuona yule kiwete anaomba siku zote. Amina. Lakini siku iliyopita hekima ya Mungu ikavaa. Wakageuka, hekima ya Mungu ikavaa, huyu hapa leo atembee. Kama tuangalie sisi. Akasema yes, leo napata mshiko mkubwa kama hatuna fedha wala dhahabu. Tulicho nacho ndio tuko kwa jina la Yesu, simama. Kiwete akaanza kutembea, akaanza kurukaruka hekaluni. Ni hekima ya Mungu. Na kwako ipo. Na kwako ipo. Na kwako ipo. Kama umejazwa Roho Mtakatifu, hekima ya kuponya watu unayo na wewe. Amina. Hekima ya miujiza na wewe unayo. Unayo hekima. Amina. Nakumbuka Paulo alikuwa anajisifu. Paulo mtu mzuri sana, alikuwa anaeleza kila kitu bila uoga. Amina. Wakorintho wa kwanza 3:10 akasema mimi ndio mjenzi mwenye hekima. Alikuwa anajua yeye ana hekima. Amina. Alikuwa anajua yeye ni mwenye hekima. Amina. Kwa ile hekima aliyokuwa nayo Paulo, Mungu alifanya vitu vya kushangaza kupitia Paulo. Matendo 19 mstari wa 11 na 12. Kwa mikono ya Paulo Mungu alitenda ishara na maajabu kupita kawaida. Atafanya kwako pia. Kupita kawaida. Hata watu waliotoa leso zilitoka kwenye mwili wa Paulo, pepo zikawatoka, magonjwa wakayaponywa. Kwa nini? Hekima. Hata ile kutoa leso, anaitwa kuna mgonjwa Morogoro, naye anahudumu hapa, hekima ya Mungu akatoa kitambaa akawekewa mgonjwa. Amina. Waliwekewa wagonjwa wote wakaponya na mapepo yakalipuka kwa kitambaa. Ni hekima ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Kuna hekima kwa ajili yako. Amina. Haleluya. Haleluya. Karama zote zinahitaji hekima. Karama zote ili zifanye kazi kwa ufanisi zinahitaji hekima. Tuko pamoja? Haleluya. Amina. Kwenye karama ya unabii inahitaji hekima kupita kiasi. Mwenye karama ya unabii asipokuwa na hekima anaweza kuua watu, anaweza kuleta madhara makubwa, kwa sababu kuna wakati Mungu anaweza kukwambia kitu ili ukiombee. Amina. Kama una hekima unaanza kukisema kama tayari amekwambia kimetokea. Kuna mtu wetu mmoja, rafiki yangu wa zamani, alifariki hivi hivi. Kuna nabii alikuwa anatoka Muhimbili. Kaka mdogo wake alikuwa ni daktari Muhimbili, alikuwa na kidonda kimekaa mguuni karibu miaka 6. Yule mdogo wake akamwambia, kaka, njoo tupime, inaweza kuwa kansa sije kasambaa. Akaenda akapima. Kupima ikaonekana kweli kuna kansa, lakini ndio kwanza imeanza juu. Kwa hiyo wakati kidole kizima anakatwa tu kwenye kipengele cha pili na kansa inakuwa imekwisha. Basi akafurahi kweli kweli na akapewa appointment kesho tu, kwa sababu mdogo wake yuko pale pale na ndio surgeon mwenyewe. Kwa hiyo akapangiwa kesho yake akafanyiwa operation. Anatoka Muhimbili akakutana na nabii. Na mheshimu sana, nabii mzuri. Lakini siku hiyo akutumia hekima. Amina. Akamwambia, Bwana ananionyesha umetoka Muhimbili, umeambiwa una kansa. Akasema oh yes, akatetemeka kweli kweli. Sasa Mungu alimpa tu amuombee. Amina. Kwa kukosa hekima kama na Bwana atakuponya. Hakusikia kwa Bwana hicho kitu. Amina. Ni kukosa hekima. Yule bwana akaamini ameponywa. Akarudi nyumbani akamhadithia mke wake na familia yake, wakashangilia, wakamshukuru Mungu. Kesho akwenda. Ndugu yake anampiga simu, brother uko wapi? Ah, nakutana na nabii, nimeshaponywa. Bwana alijua mapito yangu yote kaniponya. Akasema njoo basi tupime tena, kama umeponywa sitakuwa haionekani. Akasema sitaki kumjaribu Mungu wangu. Baada ya miezi 6 ule mguu ulivimba kama tairi, ukaambukiza na mguu mwingine, mwili wote. Amekufa kwa mateso, analia usiku kucha. Tukawa tunaenda kumtia moyo, yani hali ilikuwa mbaya kwa sababu nabii alikosa hekima.
Amina. Haleluya. Haleluya. Yaani hekima inahitajika kwenye kila karama. Ngoja nikueleze siku nyingine tena. Na rafiki yangu mmoja naye ni nabii mzuri sana naye. Sasa siku hiyo kwenye maombi Mungu akamwonyesha rangi nyekundu. Rangi nyekundu. Haina maelezo, haina nini, haina nini, rangi nyekundu. Alipofika ibadani, Bwana akasema iseme sasa ile rangi nyekundu. Bwana sasa akasema sasa wataniona taira. Nisimame nabii mzuri kama mimi hapo, jamani rangi nyekundu. Akaanza, oh, mtu mwenye rangi nyekundu, Bwana ameshakuponya. Hamna hekima. Amina. Sasa akashangaa kuna mtu kaanguka chini ghafla akaanza kulia, anasonga pale anagaragara. Na kama mtoto alikuwa anamsikiliza. Baadaye ibada imekwisha, akamwita Bwana, njoo tuonane ofisini. Akaenda ofisini. Akambona umelia sana? Akasema Bwana aliniambia leo ukisikia tu rangi nyekundu ujue nimefanya kazi na wewe. Akajiona bwege kweli kweli, kaongeza mambo kibao. Sema yule tu alishika haraka kutaka tena huko kwingine alipoendelea. Amina. Kila karama inahitaji hekima. Bila hekima karama haziendi. Amina. Haleluya. Tuko pamoja?
Amina.
Haleluya. Amina.
Amina.
Haleluya. Amina. Haleluya. Karama unabii ni ya kanisa lote. Ndio karama pekee ambayo Mungu ameidesign kanisani. Anaitaka kweli kweli ndani ya kanisa lake. Ndio maana Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 na 18, itakuwa siku za mwisho nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana watapata maono na wazee watapata ndoto. Ni maono ya kinabii, ni ndoto za kinabii. Amina. Unajua kuna tofauti ya ndoto na ndoto ya kinabii. Amina. Kuna tofauti kubwa. Kuna ndoto kama ndoto, alafu kuna ndoto ya kinabii. Inapokuja inakuonyesha kitu fulani cha Mungu na wewe unajua. Amina. Hakuna mtu anayeweza kukuyumbisha tena, na wewe unajua kabisa kwamba huyu sasa ni Mungu. Amina. Ikakueleza kitu fulani ambacho Mungu anakitaka mbele yako. Amina. Haleluya. Sasa ile ni ndoto ya kinabii. Haikupi tu maelezo, inakuonyesha kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Amina. Haleluya. Inakuonyesha kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Ni ndoto ya kinabii. Amina. Haya mandoto mengine haya kwenye kitabu cha Mhubiri 5:2 mpaka 4 panasema inakuja kwa ajili ya shughuli nyingi. Unapokuwa busy unawazawaza, baadaye anageuka ndoto. Na hiyo kuna ndoto za kinabii. Mungu anawasemesha watoto wake mambo ya kinabii kupitia ndoto. Amina. Haleluya. Nayo inahitaji hekima sana. Kuna wakati Mungu anaweza kusemesha vitu vingi, hataki umwambie mtu, hataki uviombee, anataka kufundishe kumsikia. Na watu wengi wakishasikia na oh, umesikia bwana mimi ananipeleka. Anasema na wewe tu kwa ajili yako, anakuwa mazoezi ya kumsikia yeye. Amina. Watu wengi wameshaharibu unabii wao kwa ajili mpaka unafutika. Amina. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Unabii ndio karama ambayo inalifaa kanisa sana na Mungu anaitaka kwenye kanisa. Na mimi naichochea kwa ajili yako. Wakorintho wa kwanza sura 14 Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 3. Bali yeye atoaye unabii asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Nataka nikueleze kitu leo. Kanisa haliko picnic, kanisa liko vitani. Watu wanapita, kuna watu wanakata tamaa, kuna watu mzigo unawaelemea, alafu naye ndo Bwana anasema kuna hiki na hiki unakipitia, Bwana ameona hitaji lako. Yule mtu unamtia moyo, unamfariji, unamjenga katika vita na mapambano alionayo. Amina, amina, haleluya. Wakati wa kanisa, wakati wa Agano la Kale, Waisraeli walipelekwa utumwani, hapo wamerudi, wanataka kujenga hekalu, maadui wameinuka, wataka hekalu lijengwe. Walikaa kama miaka 38 bila kulijenga. Amina. Mpaka Mungu akainua manabii wawili, Hagai na Zakaria, wakaanza kutoa unabii. Bwana anasema, wewe Zakaria, wewe nani Zerubabeli, ulioweka msingi ndio wewe utaujenga. Zerubabeli akaliona mpya. Amina. Akaenda akasimama tena, kwamba Joshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, wewe utalijenga ile hekalu. Akainuka akasimama, hekalu likajengwa. Biblia inasema kwa unabii walijenga chini ya mwaka. Nje ya unabii miaka 38 hekalu halijajengwa. Kwa unabii walijenga chini ya mwaka, kama miezi 10 walikuwa wameshamaliza hekalu kwa ajili ya unabii. Unabii unatia moyo, unafariji, unaonyesha njia. Unajua katika safari yetu kuna watu wameshapoteza mwelekeo kwa ajili ya mapito wanaopitia. Amina. Lakini ukija unabii, mtu anauishwa, anaona njia tena, anaona tena inawezekana. Kuna watu wengi wameshapoteza mwelekeo, wanaona wapo tu, aliona mimi ni wa hivi hivi. Wewe sio hivi hivi. Mungu anakusudi juu ya maisha yako, amekuokoa kwa ajili ya mambo makubwa. Amina. Lakini kwa sababu mapito mengi, watu wengi wanachoshwa na adui. Lakini nataka nikueleze, unabii ukiwepo unawauisha wale watu. Ndio maana shetani anaupiga vita unabii kuliko karama yote kanisani, sababu anajua ni msaada wa kanisa. Amina, haleluya. Nakumbuka kulikuwa na rafiki yangu mmoja, tulikuwa tukimwambia habari ya unabii, anabisha kabisa na anaponda, anadharau, sema ulishapita, sio sasa, huu sasa hivi hakuna unabii tena. Lakini kanisa alikuwa yeye na familia yake, alafu na familia nyingine moja, miaka 20 anapinga unabii, lakini huko familia no, ziko tatu, ziko familia tatu tu kanisa zima, alafu anaponda unabii. Basi siku moja Mungu alikuwa anampenda, of course, alikuwa na neema ile ya kupata picha nzuri ya manabii. Siku moja kuna nabii akaja, yeye kama yuko hapa, nabii akawa anafanya semina Mtongani. Alafu ile semina ikatangazwa sana mpaka yeye akaisikia. Nabii akawa kule. Kuna rafiki yake mmoja akampitia, wewe, watu wote wachungaji tuko kule, wewe wengi. Anasema ataniambia nini? Sasa twende tu, hata sipokuambia kitu. Si unaenda kushikana fellowship na wenzako. Akaenda. Kufika kule nabii amehubiri, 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 akamwita akamwambia, njoo. Una kanisa lisilokuwa miaka kama 20, kuna familia tatu. Baada ya ibada ya jioni nitakuja kwako. Nabii alikuwa anamalizia kwa Jumapili ndio siku ya mwisho ameenda. Alikuwa anamalizia asubuhi. Alafu huyo alikuwa na ibada jioni, wala hajamaliza. Akaba ibada ya jioni nitakuja kwako. Yeye mwenyewe akashangaa kwanza, imekuwaje anajua yote haya? Amina. Jioni akaba twende, akaja mpaka pale kanisani. Watu wanaabudu naye ameabudu kila kitu. Wakati wanaingia kwenye wanamaliza kuabudu, akaona kama kiota cha ndege kimekaa pale, lakini cha mapepo. Ndio alikuwa analifunga lile kanisa na kulizuia. Kwa akakiona kile kidude, akamwambia mchungaji, njoo njoo njoo. Shida yako hii hapa. Ona. Mchungaji naye akaona naye kwa mara mpaka anatetemeka. Limejengwa linatisha kabisa lile dude. Sema, limekuwa nini hapa? Akasema miaka yote hili ndio linakuzuia. Akasema lete mti. Wakalivunja kwa mti kama kitu cha udongo, lakini kitu cha kiroho. Likavunjika.
Wiki iliyofuata watu kibao wamekuja kanisani, na mpaka leo yeye mwenyewe nabii Mungu anamtumia. Sasa imagine bila nabii angekaa pale mpaka anakufa. Angekuwa anasema watu hawaji, wakija wanaondoka. Lakini kumbe kuna kitu anakiko hapo hapo kioni. Kuna macho yanafunguliwa siku leo. Kuna macho yanafunguliwa siku leo. Utaona kwa jina la Yesu. Utaona yaliyojificha. Utaona yasionekana na watu wengine. Utaona mambo makubwa. Umeitwa kwa mambo makubwa. Umeitwa kwa mambo ya kushangaza. Haleluya! Utaona kwa jina la Yesu. Una kusudi la Mungu ndani yako. Amina. Haleluya. Tuko pamoja? Hebu angalia ile tena Wakorinto wa kwanza ile sura 14. Tusome mstari wa 24. Tusome pale mstari wa 24 na wa 25 alafu wa 29 mpaka 31. Lakini wote wakitoa unabii, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, abainishwa na wote, ahukumiwa na wote. Siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu kati yenu bila shaka. Hii mimi nimewahi kui experience. Kuna dada aliniomba twende naye kanisani. Tukaenda naye kanisani, wakati huo mimi ni mshirika. Tukaenda naye kanisani. Kufika pale kanisani, kuna dada mmoja wa Kinyakyusa, neno la Bwana la kinabii likamwangukia. Wakati tunaomba akapanda sana, watu wote wakasimama. Akaja akisema, asema Bwana majeshi, wewe ambaye, akaanza kueleza maisha yake yote. Wewe ambaye uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko hivi, Bwana amekuleta leo. Acha moyo mgumu. Acha moyo mgumu, mwamini Yesu kwa usalama wako mwenyewe. Akamweleza yaliyoko mbele yake, akaanza kutetemeka na lia. Watu wengine wote sio ujumbe wote hatujui. Machozi akaanza kumtoka. Tumetoka ibadani, akaniwahi nje pale. Bufu, unanifanyia mambo gani namna hii? Nikamwambia nini? Kwa nini unaambia watu habari zangu? Mimi mwenyewe sijui. Mbona akasema kila kitu nilicho nacho? Yaani yote ameyasema. Nani yule? Mbona amesema? Nikamwambia ni unabii ule. Kwa nifanye nini? Nikamwambia okoka, niko tayari. Akapiga magoti. Bwana akampata. Akaanguka kifudifudi na kukiri Mungu yuko bila shaka. Amina. Ndio unabii unapotoka, kama mtu hajaamini, anaweza kufunguliwa moyo wake. Yale yaliyomo ndani ya moyo wake yakafunguliwa mpaka akaduaa. Imekuwaje? Na anaanguka kifudifudi. Anasema huyu Mungu na mimi namtaka. Ndio maana unabii una nguvu. Amina. Haleluya. Ndio maana shetani anaupiga vita sana. Ameshindwa mfululizo kwa jina la Yesu. Mstari wa 29. Mstari wa 29. Mstari wa 29. Na manabii wanene wawili au watatu na wengine wapambanue. Lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno la kwanza na anyamaze. Kwa maana nyinyi nyote mnaweza kutoa unabii mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. Tunaweza kutoa unabii mmoja mmoja. Amina. Tunaweza kutoa unabii mmoja mmoja ili wote wafarijiwe na wote wajenge. Alafu baadaye aliongelea manabii, hapo akaja akaongelea unabii. Kuna tofauti ya manabii na unabii. Unabii ni karama, ni huduma ambao uko mara mbili. Tuliusoma kwenye Matendo 2:17-18, inaitwa roho ya unabii. Ni hatua ya kwanza kabisa. Ni roho ya unabii ambayo anasema wanangu, wanangu, asema Bwana nawapenda. Amina. Ni roho ya unabii. Alafu kuna karama ya unabii wa Korinto wa kwanza 12:9. Kuna karama ya unabii. Alafu kuna manabii. Amina. Kuna hizo ofisi tatu. Nabii ni ofisi kama mchungaji, kama mwinjilisti na nabii. Amina. Alafu zingine ni huduma, ni karama. Amina. Tuko pamoja? Haleluya. Kwa wote tunaweza kutoa.
Unabii. Hebu naomba niangalie watu wawili, unaweza kutoa unabii. Mbona uambii, unaogopa? Amina. Unabii unaponya mioyo, unaponya maisha, unaponya afya, unajenga, unafunua yaliyojificha. Amina. Tuko pamoja? Alafu jambo la tatu, Mungu anatoa hekima kupitia neno lake. Neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Neno limebeba hekima ya Mungu. Unapojifunza neno kwa bidii, unajifunza hekima ya Mungu kwa bidii. Tuko pamoja? Haleluya. Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 13 mpaka 17. Toka utoto umejifunza maneno ya Mungu ambayo yanaweza kukupa hekima. Biblia ya Kiswahili inasema yanaweza kukuhekimisha. Kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaadibisha, ili mtu wa Mungu awe mkamilifu. Amina. Kwa neno la Mungu linaweza kukupa hekima. Tuko pamoja? Amina. Na kukukamilisha, hekima yako iko hali ya juu. Tuko pamoja? Haleluya. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unaposoma neno alafu ukafanya kama Yesu alivyosema Mathayo 7:24 mpaka 27. Akasema kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Mafuriko yakaja, mvua ikanyesha, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa sababu imejengwa juu ya mwamba. Bali anayesikia maneno yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake chini ya mchanga. Pepo zikavuma, mvua ikaja, ikaipiga nyumba ile ikaanguka, na anguko yake ikawa kubwa. Unapolitendea kazi neno la Mungu, unakuwa ni mtu mwenye hekima. Sio kujifunza tu, kulitendea kazi. Yakobo 1:22 anasema iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Unapolitendea neno la Mungu kazi, hekima ya Mungu inaongezeka. Amina. Haleluya. Ile Mathayo 7:24 mpaka 27 nimesoma kwenye tafsiri ya neno. Kwenye hii ya kawaida amesema akili, lakini neno amesema mwenye hekima. Hata tafsiri ya Kiingereza karibu zote inasema mwenye hekima. Amina. Haleluya. Ndio maana wote wenye smartphone, hebu download ile Biblia inayoitwa Neno. Download ile Biblia inayoitwa Neno. Utapata vitu vingi sana ambavyo ile ni version ya sasa ambayo imefafanua maneno kwa undani. Hii yetu hii Union Version ni ya mwaka 52. Amina. Ya mwaka 52. Kiswahili kilikuwa hakijapanuka bado. Ndio maana kutoa unabii wakaita kuhutubu. Lakini ukisoma kwenye neno anasema kabisa kutoa unabii. Amina. Haleluya. Tuko pamoja? Haleluya. Amina. Naona ukishinda na zaidi kushinda. Lifanyie kazi neno. Amina. Amina. Litendee kazi neno. Kwenye Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20 au tuanze 18. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Akisema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyetia adui zako mkononi mwako. Ibrahim akampa fungu la kumi la vitu vyote. Fungu la kumi ni ufunuo ambao kwanza alipewa baba yetu wa imani Ibrahim. Fungu la kumi ni ufunuo aliopewa Ibrahim. Amina. Tuko pamoja? Na akalitoa na Mungu akayabariki maisha yake kupita kiasi. Amina. Alipopata ufunuo hakuwa mbaili, alitoa na Mungu akambariki kupita kiasi mpaka uzeeni. Mwanzo 24 mstari wa kwanza. Na Ibrahim alikuwa mzee ameshiba siku, na Bwana akawa amembariki katika mambo yote. Unapotoa fungu la kumi mpaka uzeeni, Mungu anaendelea kukubariki. Abariki ujana wako tu mpaka uzeeni. Amina. Ni kitu ambacho Mungu anakitaka kwa watoto wake na ni cha kwake yeye. Fungu la kumi ni la Mungu. Ndio maana usipompa anakuita mwizi. Amina. Usipompa anakuita mwizi. Ni la kwake yeye. Ni Mungu wa upendo mno. Katika 100% uliyoipata anataka 10 tu. Amina. Kwa ajili ya ufalme wake. Amina. Sasa unapokuwa mtendaji wa neno ukampa Mungu fungu la kumi, baraka za Ibrahim zinaambatana na wewe. Amina.
Amen.
Baraka za Ibrahim zinaambatana na wewe. Hautakuwa kama watu wa kawaida. Amina.
Amina.
Lakini kuna maroho machafu huwa yanawazuia watu, yanataka usisonge mbele, ubaki stagnant pale pale ulipo. Amina.
Amen.
Au ushuke chini zaidi. Ndio maana watu wengi kwenye mambo ya Mungu mioyo yao ina giza. Leo tutavunja kwa jina la Yesu.
Amina.
Ndio maana mtu kwenye kikao cha harusi anatoa 500,000. Muulize Mungu alishawahi kumpa laki hata lini kwenye maisha yake? Hajawahi. Kwa kikao cha harusi kina thamani kuliko Mungu. Amina.
Amina.
Kikao cha harusi kina thamani kuliko Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yule Mungu wa familia yule hataki kabisa huyu Mungu uliyeita naye. Kwa anakuzuia usimtolee Mungu huyu ambaye yeye ndiye anayekubariki. Unaenda kutoa kwenye harusi hapo, unaenda masaa matatu tumemaliza laki tatu zako. Mungu ambaye atakubariki milele umtolee. Mungu akusaidie. Amina. Fungu la kumi limebeba baraka kwenye maisha yako. Limebeba ushindi kwenye maisha yako. Limebeba ulinzi wa vitu vyote ulivyo navyo. Unapotoa fungu la kumi, Mungu analinda vitu vyako ulivyo navyo. Anasema atamkemea yule alaye. Kwa unakuwa na ulinzi wa vitu ambavyo tayari unavyo. Tuko pamoja?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa unapotenda kazi, utamuona Mungu kwa viwango vya kushangaza. Amina.
Amina.
Anasema nijaribu kwa njia hii uone kama sintokubariki, hata isiwepo nafasi au la. Sehemu moja pekee Mungu amesema nijaribu ni kwenye fungu la kumi. Mengine yote anasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Lakini kwenye fungu la nijaribu uone kama sitofanya makubwa. Amina.
Amina.
Haleluya. Amina. Hamna mafanikio ya kweli kwa Mkristo yeyote nje ya fungu la kumi. Hakuna. Atakuwa tu anaenda mbele, anarudi nyuma. Hakuna ambapo Mungu alikusudia hawezi kufika. Tuko pamoja? Haleluya.
Amina.
Amina.
Amen.
Wakorinto wa pili sura ya 9. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka 11. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Naye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu, Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na hekima, mpate kuwa na ukarimu wote ukuu wa Mungu, shukrani kwa kazi yetu. Mpendwa, ukitaka kutajirishwa kwenye mambo yote, tolee Mungu kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa kupenda, si kwa lazima, kwa kujua anayoyafanya kwenye maisha yako. Toa kwa furaha, kwa moyo wa kupenda. Amina, amina.
Amina.
Sasa hekima ni vita. Amina. Efeso 6:12, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali na falme na mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hawataki hekima ya Mungu ionekane kwenye maisha yako. Amina, amina. Hawataki kabisa kuwa na hekima ya Mungu kwenye maisha yako. Mapepo yanapinga neno na ahadi za Mungu. Sikiliza, mapepo yana akili, hayakushambulii tu ovyo, yanapinga neno na ahadi za Mungu. Sawa? Wanakushambulia kupitia neno na ahadi za Mungu. Tuko pamoja lakini? Tuko pamoja?
Amina.
Na Biblia inasema katika Efeso 4:27, wala msimpe ibilisi nafasi. Ni kwamba kukueleza, pepo hawezi kukushambulia atakavyo mpaka apate nafasi. Amina. Hawezi tu kuja akakuvamia akakushambulia, never, mpaka apate nafasi. Amina. Pepo hajawahi kumshambulia mtakatifu yoyote atakavyo. Tuna mipaka, tuna ulinzi. Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 5 inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Kwa sisi tuna ulinzi. Amina. Ndio maana shetani alikwenda kwa Mungu kwa ajili ya Ayubu akamwambia, je, Ayubu si umemzingira? Umebariki vitu vyake, umemzingira kwa ukingo haingiliki. Sasa bora hata Ayubu alikuwa anaweza kuingilika, wewe ndio kabisa umezingirwa kwa damu ya Yesu ambayo shetani hana uwezo naye. Amina. Kwa hiyo lazima pepo apate nafasi, na wanajua kweli kweli kutumia wakipata nafasi. Amina. Tulijifunza wiki ile nafasi tukaita mlango. Sawa? Pepo mpaka apate mlango. Usipompa mlango hawezi. Tuko pamoja? Amina. Lazima apate mlango. Sasa leo nataka tuangalie milango miwili. Mlango wa kwanza ni kutoamini. Huu ndio mlango mkubwa mno, watakatifu wengi wanaofungua, na kwa watakatifu wengi kutoamini ni mlango ulio wazi. Leo tutaufunga kwa jina la Yesu. Leo tutaufunga kwa jina la Yesu. Na kuna mashambulizi yanaondoka kwenye maisha yako. Kutoamini ni mlango mkubwa kupita kiasi, na umeharibu maisha ya watu wengi. Alafu mlango wa pili nataka tuangalie ni hofu. Hofu ni mlango mbaya anaotumia shetani kuangamiza maisha ya watu. Amina. Amina. Kutoamini, ukisoma Waebrania 3:19 inasema hawakuweza kuingia wana Israeli Kanaani kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, kutokuamini kuna watesa watakatifu wengi siku za leo. Amina. Unajua kutoamini ni kitu cha ajabu. Kinamvamia mtu yote, awe mchungaji, askofu, nabii, mtume. Ni mlango ambao unafunguka kirahisi kupita kiasi. Haitoko kwako kwa jina la Yesu. Haitoko kwako kwa jina la Yesu. Na mapepo wanashambulia sana maeneo mawili. Wanashambulia sana fedha. Ni eneo ambalo watu wengi karibu wanashambuliwa. Fedha wanazishambulia kweli kweli. Alafu wanashambulia sana afya. Wiki ijayo tutaangalia maeneo mengine.
Amina. Haleluya. Fedha wanazishambulia sana. Watu wengi sana fedha zimegoma. Na wanachokosea sasa, hapo ndio kutoamini kunaingia kazini. Wanatumia akili kuwaza wafanyeje ili zije. Wanatumia akili kuwaza wafanyeje ili zije. Ni kutoamini. Akili haziwezi kupambana na mapepo. Amina. Haleluya. Watu wengi sana wanatumia akili, wanawaza mengi. Haiwezi kutoamini kukavunjwa na akili. Haleluya. Mapepo yanaposhambulia fedha kwako, yanashambulia ahadi za Mungu. Yanashambulia ahadi za Mungu. Kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana, na utukufu wa siku za mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Sisi tuko utukufu wa siku za mwisho. Kama Suleiman alikuwa kwenye utukufu wa siku za kwanza na akawa milionea wa kutisha, wewe uko kwenye utukufu wa siku za mwisho. Na fedha na dhahabu ni mali ya baba yako. Amina. Haleluya. Kwa hiyo wanashambulia ahadi za Mungu. Tuko pamoja? Sasa watu wengi wanaposhambuliwa fedha na dhahabu, fedha zinaposhambuliwa kwenye maisha yake, anajua ni vitu vya kawaida. Anajua tu labda siku hizi mambo yamekaa vibaya. No, ni vita. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wewe kukosa fedha sio kitu cha kawaida. Ni kama samaki kumkuta anatembea nchi kavu. Amina. Haleluya. Haleluya. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9 inasema Yesu alifanyika maskini ili mimi na wewe tupate kuwa matajiri kwa ajili ya umaskini wake. Kwa hiyo kazi ya msalaba sio tu dhambi na matokeo ya dhambi. Moja ya matokeo ya dhambi mabaya ni umaskini. Amina. Kwa Yesu alikubali kushughulikia suala lako la kuwa na fedha. Tuko pamoja? Haleluya. Kwa fedha ni sehemu ya kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa upepo wanaposhambulia, watu wengi hawajui kwamba inashambuliwa ahadi za Mungu kwao. Wanaanza kujiona kama watu wengine wa kawaida. Wewe sio kama mtu wa kawaida. Wewe unaishi kwa ahadi za Mungu. Tuko pamoja? Ndio maana Daudi aligundua siri ya ahadi za Mungu kupita kiasi, akasema kwenye Zaburi 119 162, nafurahia ahadi yako kama apataye mateka mengi. Agano la Kale hamna kitu kilichokuwa kinawafurahisha kama kuteka watu mambo. Mnavamia watu, mnateka ng'ombe, mnagawana. Unakuwa umelala maskini, ghafla unaamka na ng'ombe kibao tajiri. Akasema lakini ahadi ya Mungu inafurahisha zaidi kuliko ng'ombe. Amina. Haleluya. Amina. Shetani anataki ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Na wengi wametetereka. Wengi wamejionea huruma. Wengi wameishi kwa huzuni. Wengi wameishi kwa kushindwa. Hawajui kwamba kinachoshambuliwa ni ahadi za Mungu kwao. Biashara haziendi, kazi haziendi, maisha hayaendi. Alafu anachukulia kikawaida tu. No, wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Wafilipi 4:19. Na Mungu wangu atawajaza kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Mungu ana mpango wa kukujaza kila unachokihitaji. Ana mpango wa kukuacha na mahitaji. Naona Matendo ya Mitume sura ya 2 inasema na wote hawakuwa na mwenye mahitaji. Kanisa lilikuwa kuna mtu mwenye mahitaji. Mungu aliwajaza mahitaji yao. Mungu anataka kujaza mahitaji yao. Amina. Ndio maana wanapokushambulia kwenye uchumi unaweza kuona, alafu kuna watu wapambe wa shetani. Kwamba siku hizi uchumi wenyewe umeporomoka, maisha yenyewe yamekuwa magumu kwa watu wote, na unakubali sio wewe.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa wengi wanaacha ahadi za Mungu, wanaanza kuishi kama watu wa kawaida. Ndio maana mpenda Ibrahim katika kitabu cha Warumi sura 4 mstari wa 18 mpaka wa 21 inasema aliamini, alitarajia sio kutarajiwa, ili aitwe baba, awe baba wa mataifa mengi mbele yake aaminiye. Anasema akiuangalia mwili wake uliokuwa umekufa, ukiwa umepata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa kwa tumbo lake Sara, akiona ahadi ya Mungu akusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, akijua hakika ya kwamba Mungu anaweza kufanya yote aliyoyaahidi. Leo watu wengi hawana uhakika Mungu anaweza kufanya aliyoahidi, sababu wanashambuliwa alafu hawaendi kwenye ahadi za Mungu. Unaona, ndio hivyo tena, siku hizi hali imekuwa mbaya, si unajua maisha yenyewe tena. No, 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 sio kwako, sio kwako.
Amina. Amen.
Ibrahimu aliiona ahadi ya Mungu, ione ahadi ya Mungu, na Mungu wangu atakujaza kila unachokihitaji.
Amen. Amen.
Unahitaji la fedha, Mungu wangu atakujaza. Amina, haleluya, amina.
Amina. Amen. Amen.
Tuko pamoja, tuko pamoja, haleluya. Inuka kwa imani, anza kukemea roho zote zinazopingana na fedha zako. Hizi ni ahadi zako wewe binafsi, sio vizazi vilivyopita. Ahadi ya Mungu ni kwa ajili yako wewe binafsi. Amina. Mungu ameandika Biblia kama vile uko peke yako duniani, amekuandikia wewe. Amina. Mungu anachokisema ni kweli. Anataka kujaza mahitaji yako, ni kweli. Yesu akufa maskini wa tajiri, ni kweli. Amina. Fedha na dhahabu ni mali ya Baba, ni kweli, na wewe ni mtoto wake. Amina. Haleluya. Kwa hiyo inuka kwa imani, anza kupinga hizi roho zote zinazopambana na ahadi za Mungu kwako. Amina. Hebu angalia nikuonyeshe hizi ahadi zote za Mungu ni zako wewe, kizazi chako na watoto wako. Angalia Zaburi ya 89. Angalia Zaburi ya 89 kuanzia mstari wa 20. Kila mmoja afungue Zaburi 89 mstari wa 20. Zaburi ya 89 na mstari wa 20. Kila mmoja afungue pale. Zaburi ya 89 na mstari wa 20. Tumepata? Hebu tusome pamoja. Nimemwona gofu mtumishi wangu.
Nimemwona Eva mtumishi wangu.
Hebu soma pamoja. Nimemwona gofu mtumishi wangu.
Nimemwona Eva mtumishi wangu.
Nimempaka mafuta yangu matakatifu,
Nimempaka mafuta yangu,
ambaye mkono wangu uko thabiti kwake, na mkono wangu unamtia nguvu. Adui hatamuonea. Sema adui hataunionea. Sema adui hataunionea. Sema adui hataunionea. Sema adui hataunionea. Wala mwana wa uovu hatanigusa.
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 Sema adui hatanionea.
Adui hatanionea.
Adui hatanionea.
Adui hatanionea.
Wala mwana wa uovu hatanigusa. Wala mwana wa uovu hatanigusa. Bwana atawaponda maadui zangu, atawapiga wanaonichukia. Uaminifu wa Mungu na fadhili zake zitakuwa na mimi, na kwa jina lake pembe yangu itatukuka. Pembe yangu itatukuka. Sema kwa jina lake pembe yangu itatukuka. Kwa jina lake pembe yangu itatukuka. Haleluya! Haya ni majira ya kutukuka.
Amina.
Haya ni majira ya kutukuka. Niko hapa kuambia lile andiko sio la Daudi. Lile andiko ni la Bofu.
Amina.
Daudi hayupo leo.
Amina.
Mungu hawezi kuandika andiko kwa ajili ya Daudi peke yake.
Amina.
Ameliandika kwa ajili yangu mimi na wewe.
Amen.
Kwa kila unachokiona kwenye andiko ni chako wewe. Mungu anasema na wewe. Mungu anasema na wewe. Wewe binafsi. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Haleluya. Amina. Kwa hiyo neno lolote la Mungu linalosemwa kwako ndivyo lilivyo. Amina. Neno lolote Mungu alilosema kwako ndivyo lilivyo, na ukiliweka kwenye kinywa chako linakuwa na nguvu zile zile kama amelisema Mungu mwenyewe.
Amina.
Amina.
Amen.
Ukiliweka kwenye kinywa chako linakuwa na nguvu zile zile kama Mungu mwenyewe amesema.
Amina.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa anayeweka kwa manabii, wakiyasema hata miaka 300 linatokea, linakuwa na nguvu lile kama amesema Mungu mwenyewe. Na wewe ukiliweka kinywani mwako lina nguvu ile ile.
Amina. Amina.
Kwa utumia neno la Mungu kushambulia kila upinzani unaoshambulia uchumi wako. Uchumi wako ni wa thamani mbele za Mungu.
Amen.
Mungu anataka uinuke. Mungu anataka kuweke juu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pinga kila kazi inayokuja kukuonyesha wewe ni wa kawaida. Kila wazo linakuja kukuonyesha maisha yako ni hivi hivi, likatae.
Amen.
Sio Mungu.
Amina.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amina.
Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 na wa 26. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, nami nitabariki chakula chako na maji yako, nami nitaondoa magonjwa katikati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Utakufa mapema kwa jina la Yesu. Utakufa mapema kwa jina la Yesu. Hakuna tasa katikati yetu. Hakuna kuharibu mimba. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Tukiwa Sabasaba, kuna mama mmoja alikuwa anataka mtoto kwa udi na uvumba miaka mingi. Ndoa mpaka ilikuwa imeshaanza kuleta mgogoro. Tukakaa naye yule mama akapata mimba. Akaanza kwenda mpaka kliniki. Afu ghafla akakuta damu zinatoka. Amina.
Amina.
Hata asinipigie. Damu sio mimba. Amina. Akapata hofu. Akaenda Temeke. Wakampiga ultrasound. Wakamwambia mtoto amekufa. Amina.
Amina.
Wakamwambia mtoto amekufa. Akakaa pale chini ya geti la hospitali ya Temeke analia. Bahati nzuri kwa napita na gari anatoka stili. Nikaona mama si wa kanisani, mbona uko chini ya mchanga? Nikafunga breki nikamwita mama njoo. Akasema mchungaji wangu. Nikaingia. Akaingia kwenye gari nikafunga kama nini? Mimba imeharibika. Nani kasema? Sasa niliona damu, nani kakwambia damu mimba imeharibika? Nikamwambia acha hizo kelele wewe. Nikamwambia wala sikuombei. Nenda hospitali nyingine. Wala wamesema imeharibika, nenda kwingine. Umemruhusu adui kwa nini? Mungu alisema kwako hakuna kuharibu mimba. Ni kweli. Kwa nini unakubaliana na uongo wa shetani?
Amen.
Nikamwambia nenda kaangalie. Akaenda kwa Masawe pale nyuma. Akapima, katoto kanapiga mateke tu ndani. Katoto kazuri.
Amen.
Kanapiga mateke. Nikamwambia nini ulikuwa unataka kujitesa? Alichosema Mungu ni kweli. Amina.
Amen.
Amina. Ameachukua magonjwa yako ni kweli. Haleluya.
Amina.
Magonjwa hayana nafasi kwenye maisha yako. Ni kweli Mungu akisema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na alikuwa anasema na wewe, sio na mtu mwingine yote. Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Napenda sana Petro wa kwanza 2:24. Inasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake tumepona. Alienda juu ya mti, mti ni msalaba. Alienda juu ya msalaba na mambo mangapi?
Alienda na dhambi, alienda na nini? Magonjwa. Amina. Kwa magonjwa na dhambi vyote amevilipia deni Yesu. Amina. Vyote vilimpeleka juu ya mti, sio dhambi peke yake. Amina.
Amen.
Haleluya. Pia akaenda juu ya mti kwa utajiri wako. Galatia 3:13-14. Kristo alitukomboa kwenye laana ya Torati, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila angikwaye juu ya mti. Kwa hiyo pale alipoangikwa juu ya mti, alibeba laana yake umaskini. Amina. Ili baraka za Ibrahimu ziwafikirie mataifa kwa njia ya Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Alipanda kwenye mti kwa ajili ya dhambi na matokeo ya dhambi. Alipanda kwa magonjwa, alipanda kwa umaskini. Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Umaskini wako umelipiwa deni. Umaskini wako umelipiwa deni. Magonjwa yako umelipiwa deni.
Amina.
Dhambi zako zimelipiwa deni.
Amen.
Hazikustahili tena, sio za kwako tena, zimelipiwa deni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amina.
Alikwenda msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe, kwa ajili yako wewe. Amina. Haleluya. Amina. Akakuondolea dhambi, akakuondolea magonjwa, akakuondolea umaskini pale pale msalabani.
Amen.
Amina. Ndio maana Biblia inasema neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali tunaokolewa ni nguvu za Mungu. Ni kila kitu kwenye maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Deni la dhambi limelipwa, deni la magonjwa limelipwa, deni la umaskini limelipwa.
Amen. Amina.
Haleluya. Amina.
Amina.
Haleluya. Hebu sema deni limelipwa. Hebu sema deni limelipwa. Haleluya. Kwa hiyo simama, pinga ugonjwa kwa nguvu zote. Usiuone ni wa kawaida, ni adui anapambana na ahadi za Mungu ndani yako. Amina. Vunja mapepo ya udhaifu. Amina. Isaya 34:16 inasema hapana hata mmoja atakayekosa mwenzie, kila aliyeokolewa na mwenzie yupo. Hutaki kukaa nyumbani miaka mingi, yuko mwenzako. Amina. Haleluya. Kila aliyeokolewa mwenzake yupo. Amina. Hutaki kukaa nyumbani miaka mingi, pale msalabani Yesu amekupa mwenzako. Amina. Haleluya. Yesu amekupa mwenzako. Amina. Haleluya. Kuna mwenzako. Amina. Haleluya.
Amen.
Amina. Yuko mwenzako. Tuko pamoja.
Amina.
Usitetereke. Usikae unaangalia miaka inaenda. Simama, pinga. Adui anapambana na ahadi ya Mungu kwako. Amina. Haleluya. Amina. Inuka, piga, pinga kila anachosema shetani kwenye maisha yako. Kitamke anachosema Mungu. Anachosema Mungu ni kweli, ni chako. Amina. Amina. Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 7. Asa Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu, upendo na akili njema. Amina.
Amen.
Amina. Biblia zamani inasema moyo wa kiasi, lakini ni akili njema, sound mind. Amina. Amina.
Amen.
Ukupewa roho ya uoga. Sema uoga sio fungu langu. Hebu sema uoga sio fungu langu. Hebu sema uoga sio fungu langu. Ndio maana Isaya 41 mstari wa 10 anasema usiogope, kwa maana mimi niko pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakusaidia, naam, nitakutia nguvu, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Usifadhaike. Chochote kitakufadhaisha leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Wewe uko duniani kuwafadhaisha wanaokufadhaisha. Amina. Sio kufadhaika wewe, kuwafadhaisha wanaokufadhaisha.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Ukishinda na zaidi ya kushinda. Kuna sehemu Mungu anakupeleka. Amina. Kataa sauti ya mapepo, huwezi, hali ni mbaya, hutoki, mambo ni magumu. Ikatae, ikatae mambo magumu, hali ni mbaya, ikatae. Amina. Unajua mimi nimejifunza kwenye hard way, nimeteseka kweli kujifunza sauti za mapepo. Huwa natoa ushuhuda huu wala sionee aibu. Siku moja nilikuwa Muhimbili, nilikuwa na rafiki yangu kipenzi, alikuwa profesa pale Muhimbili, gynecology, doctor magonjwa ya kina mama. Sasa siku hiyo tulikuwa na ahadi naye, nikaenda ofisini kwake tukaongea. Sasa tukawa tunatoka tunaenda kwenye hayo ambayo nimeenda pale kwake. Wakati tunatoka tunaelekea kwenye gari yake, akapigiwa simu na sekretari wake, akaitwa sorry na sekretari wake. Alipoenda kule nafikiri kulikuwa na mambo mengi ya kusaini, akachukua zaidi ya dakika 40. Adui akaanza kunong'oneza, unaona bofu, maisha yako yamekwisha, huna chochote kilichobaki. Unamkumbuka baba yako alikuwa nani? Boss. Sasa hivi yuko wapi? Nyanga nyanga. Mama yako unamkumbuka? Amekaa kwenye mabalozi kibao. Yuko wapi sasa hivi? Sasa ni zamu yako. Utakaa kungoja watu mpaka unakufa. Wakati huo sijui kupambana na sauti za adui. Zilinikolea. Unajua niliinuka pale Muhimbili. Wakati huo ukuta hujajengwa ule. Nikateremka bondeni Jangwani kule. Nikapita nyuma ya Yanga. Nikaenda Mission Kota. Nikatokea Maliasili, nikaingia bonde la Wanyakyusa. Nikatokea Taifa, nikapandisha Wailesi mpaka nyumbani. Nauli ni nani? Nimebamizwa. Pigwa la kushoto, pigwa la kulia, niko hivi. Nasikilizia tu. Ndio maana ukuta mtu amekaa kimya, utafikia na waza ya maana, lakini anabamizwa na ndoa yako imekufa, maisha yako yameshaharibika. Anasikiliza kutoka na anayameza ya kwake sasa. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Kataa lugha ya adui.
Amen.
Amina. Kuna watu mpaka wanaonesha wanakufa, wanazikwa na wanaona maskini, wewe mimi ndio basi tena.
Amen.
Wewe hutakufa bali utaishi na utatangaza matendo makuu ya Mungu.
Amina. Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amina.
Kataa mawazo ya adui, yakatae. Amina. Amina. Kwa nini adui analeta mawazo yake? Nikuja kugundua kitu hiki. Kwa sababu wewe upandi mawazo ya Mungu ndani yako. Usemi alichosema Mungu. Wakorintho wa pili 4:13 inasema nasi tuna ahadi ile ile, nasi tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo tunanena. Wewe unaoyaamini lazima uyanene unapoamka, lazima uyanene unapolala, uyanene unapotembea.
Amina.
Nena unachoamini. Kila ukipita, mimi ni kichwa wala sio mkia, mimi ni wa juu tu wala sio chini. Amina, amina, haleluya.
Amen. Amina. Amen.
Kila wakati sema alichosema Mungu kwenye moyo wako. Nataka nikueleze, utavuna ulichosema, utakipata ulichosema. Amina. Biblia inasema kila mtu atavuna maneno ya kinywa chake. Amina, haleluya.
Amen. Amina.
Sasa usiposema, adui anasema. Amina. Usiposema, adui anasema. Nataka nikueleze, unapofungua macho, tamka aliyosema Mungu juu ya maisha yako. Tamka katika mambo yote ninashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyependa. Tamka, mimi ni nuru ya ulimwengu na nitang'aa kuanzia leo. Tamka aliyosema Mungu kwenye maisha yako. Unafungua macho tu, anza kuyatamka. Basi kwenye maneno ya Mungu itamkie, alafu iwe ni routine kila siku. Amina.
Amen.
Utayapata yale.
Amina.
Amina.
Amen.
Unakumbuka kwenye Kutoka ile sura ya 12 mstari wa 31, Farao akawapata usiku kina Musa na Haruni, akamwambia nendeni kama mlivyosema, chukueni na ng'ombe zenu na kila kitu kama mlivyosema. Wasingesema wasingepata. Amina. Sema unayotaka, sema aliyosema Mungu juu ya maisha yako. Umekaa kimya sana, ndio maana uko kwenye hali hiyo. Sasa anza kusema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina. Haleluya. Sasa nataka nimalizie kwa maandiko mawili. Alafu Alafu tutaingia kwenye maombi. Kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura ya 9. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 14 mpaka 16. Palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme mkuu juu yake, akauhusuru, akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Basi kulionekana umo mtu maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake aliuokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu maskini. Ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Haleluya, haleluya,
Amina. Amen.
amina.
Amen.
Hekima ya maskini haisikilizwi, maneno yake hayasikilizwi. Mungu anataka kukupa utajiri, maneno yako yasikilizwe, maneno yako yasikilizwe.
Amina. Amen. Amina.
Utaposema wajue fulani kasema.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Si unajua hata kama mmezaliwa 10, wa mwisho akawa na hela ya kutosha, alafu wa kwanza ukawa umechoka. Siku mkaenda kwa baba nyumbani, wewe ukaanzisha story, alafu yule mdogo akakupiga, hapana kaka, sio hivyo. Hata kama wewe ulikuwa ndio unasema sahihi, baba atasema wewe msikilize mdogo wako, anazo hekima yake inasikilizwa, maneno yake yanasikilizwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Si unaona kuna watu wanaenda kushuhudia huyo Yesu anaokoa. Pale kanisani kwetu kuna mtu alikuwa na ugonjwa akaponywa, Bwana anafanya miujiza, utasema eh. Alafu baadaye una elfu hapo, unataka kwenda mjini kidogo, amefuta yote. Unaona, sasa angekuja tu kuniambia nataka elfu, amenieleza mambo kibao. Yalianza hata kumgusa moyo wake. Lakini kwa sababu umaskini wako, sauti yako imekuwa ndogo, unataka tena msaada kwa mtu unayemshuhudia sasa. Anamdharau mpaka Yesu wako. Lakini unaomba sikiliza, Yesu anaokoa. Kuna ushuhuda huu na huu. Hebu leta soda mbili. Unakunywa soda gani? Chukua na kuku. Unataka na chipsi? Ah, akaa kabisa kwa shangwe kukusikiliza. Amina.
Amen.
Lakini anakueleza una elfu hapo. Nilikuwa nataka kwenda mjini kidogo. Umefuta kila kitu. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu anataka akupe sauti. Mungu anataka akupe sauti. Anaenda kukutajirisha. Zaburi ya 112 mstari wa kwanza mpaka wa tatu tunamalizia. Zaburi ya 112 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Heri mtu amchaye Bwana, mtu mwenye hofu ya Mungu ndio mwenye hekima, apendezwaye sana na neno lake. Wazao wako watakuwa hodari duniani. Sema amina. Kizazi chenye adili kitabarikiwa. Sema amina. Nyumbani mwako mna utajiri na mali. Sema amina. Na haki yako yakaa milele. Mungu anataka akupe mali na utajiri. Anavileta nyumbani kwako.
Amina.
Anavileta nyumbani kwako. Usomeshe watoto wako vizuri, ule vizuri, uishi vizuri, uwe na sauti kwenye jamii, useme na kusikilizwa.
Amina. Amina. Amen.
Mungu amekusudia mema kwenye maisha yako.
Amen.
Wewe unayemcha Bwana, kuna hekima kwenye maisha yako. Amina.
Amen.
Kuna utajiri na mali vinakuja kwako.
Amina.
Hautakuwa